Khamanya hondi ali chonjo ta, nona khamanyilanga. Gavana khwakhubone wakhaloma oli wename kholomaloma tumekuona. So kwa familia pole. Mutile kimioyo. Mayusi kale, sasa wewe ndio nguzo ya familia mami. Shika familia yako. Principal ukae firm. Mimi niko, ukinitafuta nitapatikana. Mukue pamoja. Mzazi toke muanze kuzozana nyinyi kwa wenyewe. Umoja wenyu kuanzia sasa ndio nguvu yenu. Na habona yayo wa Australia khana bele ijini so umbolelanga kota wesi mukhwasi. Bandu wefe khuba ne bakoko sindu sya maana nono mukhwasi mukhande khabisa ta. Nokhwamano omukoko alomile sabula yali mukholangakho consultation. Nono consultation nisafafanuwe sana ta, lakini wesi khwakhubonele mu 18. So sitaki kwenda mengi, hoja lumwangu ile. Niacha Mungu aweke roho yake pahala pema peponi. Ni mwesi musikale, majirani mmekuja wengi, mmevumilia. Tunasema asante kama familia kukaa na sisi, walina karunduhe kahoyo kunywela. Tunasema asanteni sana. Endo mekobsa kabili kisiasa. Bandu befwe, wakati mnachagua viongozi mchunge sana. Chagua wale viongozi wanahudumia mwananchi, wale wanajua shida za mwananchi hapa chini. Sisi wakati tulikuwa tunakuwa tukiwa wadogo, nese kulila usano ami wanana buyola nana. Sisi tulikuwa Bungoma yetu ilikuwa tajiri sana. County tajiri, district tajiri sana. Abele muwebuye muno khunende pan paper. Abele yo khuli nende jinari niyo musalo salomira. Khoba nende kitinda. Bungoma ilikuwa county tajiri. Lakini kwa sababu ya decisions mnafanya kwa kura, tumekuwa na viongozi matapeli hapa mbele. Wameuza rasilimali ya Bungoma one by one. Mpaka sasa tumefika, tumebaki fukara. Pan paper hii wakati walianza maneno yake ya kuuza, mimi sema hoja basi boss, yani ule utajiri nimesomea imetoka Pan Paper. Wakati wameanza kusema ho, tunatafuta mwekezaji aweke, tunatafuta hapa, mimi nilijua ni ukora. Lakini siku hizo sikuwa mbunge, hakuna kitu ningefanya. Wakasema umelete muhindi hapo mkora kabisa. Pan Paper za haina obirewebie olilira munda. Na mara bachena babakusia Pan Paper wamesahau. Wamekuwa kama ngiri. Hii story mnatupa hapa ati oh, ati viongozi waheshimiane. Mheshimiwa Sunduku, with due respect, yule kiongozi anauza rasilimali ya mali ya watu wa Bungoma hafai kuheshimiwa kamwe. Hafai. Ikifika yani omundu wakusie mali yenywe. Pan Paper imeuzwa, ukifika hapo inafanana hata ukiangalia so wenye kulola yota kukenda kulilira munda. Mara batacho ni khemubole bandu babuyesi. Likonjo lyomutambi lionelanga lume. Unaweza danganya watu maskini ukifikiria utapanda huko, lakini aliye juu mngoje chini. Wabachana bakusia Pan Paper wameshikana. Nyinyi wote mnajua Nzoia ndio kampuni tumebaki nayo peke yake. Peke yake hapa Bungoma. Sasa mnajua Nzoia iko na shamba ekari 24,000. Hiyo shamba ndio wanaangalia, sio hata mashine. Na mimi naongea, hata tulikuwa na Rais Nzoia wakati wenzangu wote wameogopa Kimihinga. Yeah. Mimi niliambia Mheshimiwa Rais, hii maneno ya Nzoia italeta kizungumkuti. Serikali iliahidi kwamba mkichukua uongozi mambo ni matatu: mtatupa kiwanda kipya, mlipe wakulima, mlipe wafanyikazi. Sasa mkiingia story imebadilika. Bandu befwe mwenya musukume omundu webungoma mumosi asinyo mweulile mrieni. Na wale watu wanauza Nzoia ni viongozi wetu, wale waliuza Pan Paper. Sasa sisi serikali kama hamtaki kutusaidia, si mtuache na Nzoia yetu.
Siku moja tutapata kiongozi rais ambaye atakuja kutusaidia. Na Mheshimiwa Sunduku amwambia hao watu wengi, hata muite chiefs, hata wanaita chiefs kwenda kuambia ati wafanye public participation, wakubali kuuza Nzoia. Hata muite chiefs na assistant chiefs, nasikia jana walikataa. Hakuna kitu itabadilisha 2027 ikifika. Ese nembona bandu bakha barura musiasa nemubona, nembona likenda, mbona limoka, mbona ngesura afwana. Hawa watu wanauza Nzoia 2027 hamutawaona tena, wataenda nyumbani. Na mara msima muba discipline bandu wa Webuye East. Nikimaliza, sisi kama taifa we've enjoyed peace as a country. Mimi nataka kuambia serikali, peace ni kitu ya maana sana hapa Kenya. Juzi nimeona CDF mkuu wa majeshi akianza kuingilia maneno ya siasa. Wachia siasa sisi bwana. Tunakuheshimu. Jeshi ya Kenya has been very professional for so many years na imeheshimika sana. Wewe kaa barracks. Bwana CDF, wewe kaa barracks. Rafiki yangu Nurudin Haji, tafadhali nyinyi kaeni kando, sisi tupambane na maneno ya siasa. Wakati tunakubali jeshi ikianza kuingia siasa ya Kenya, hapo ndio tunaharibu mambo yetu ya siasa. Omwami mukhwasi wase Martin Pepe, okhekhala mubindu mukokwe kusianzo ya ta nosima nakhusima nakhusima. Oyu no mukhwasi wase ano mukoko wase namusima. Abundu niye bakusila Nzoia. Angalia vile watu wetu wanaumia. Usikubali uingie kwa hiyo maneno, kwa sababu 2027 babandu befwe bano bachekha busa bari umwami Nzoia yelikho kumusango kumubofu sana, kamalasile kakhakukwakho ta. Bandu ba Webuye East, yani oli ne khafu wabayile khafu yo niko mwami party leader wase kababolele, wabayile khafu yo mala omundu kecha abukula niye acha khukusya somanya ta, niye bayila bacha khusinjila somanya ta, olireba olureba oli sini sili waye bali chimbwa chilile, olureba oli ne kamani bali khumwatile kamala. Babandu bano babukula Enzoia bacha bakhole ekokwe mu Nairobi Kilimo House, mala bekhale omundu wefwe salikhokho ta, kiongozi hata mmoja hakuwepo. Wanadetermine, wanasema shamba Bungoma Town Nzoia eka moja shilingi 50,000. Na ndizo bakhuyusile fo bene baloma bali be Bungoma changa changa chi 50,000 abeleso muroma akuse chikhafu. Hey, Mungu wa neema awaone. Murio muno bandu befwe, sitaki kusema kupita hapo. Mimi nabaki kuwa mtetezi wa wanyonge, sauti ya mwananchi, na siku moja tutakomboa watu wetu. Asanteni sana.
Haya, asante sana Mheshimiwa Jack.